Kichwa cha ujumbe, mlitoka kwenda kuona nini?
Wewe unakuja kanisani kuona nini? Waone unyasi unavyotikisika? Walikuja waone nini? Maana Yohana huye alikuwa anahubiri nyinyi nyikani, mfanyeje mfanyeje. Sasa Yesu anahoja, lakini mlikuja kuona nini? Nabii? Swali hili likanishughulisha, hivi mimi naenda kanisani kuona nini? Jumanne, mara Jumatano, mapema ninaenda kuona nini? Ni kinini hicho ambacho nakifuata huko? Naenda kuona nini? Nisipojiuliza naweza nikawa ninajiendea tu, halafu siivishi lolote. Lakini nikijiuliza, hivi ninaenda kanisani kufanya nini? Naenda nikaone nini? Na kama ninalo la kwenda kuona, basi nitakwenda kuliona. Irudiwa mara tatu, lakini mlikwenda kuona nini? Nini hasa?
Jumapili huku hapo.
Umekuja kuona nini? Tena na Jumapili tena hivi unakuja kuona nini? Na kama hatujiulizi hatutakiona chochote. Lakini kama ninajiuliza, ninataka kumwona Yesu huyu ambaye anasema ameniokoa, ni Bwana Mwokozi wangu, basi ninakwenda kwa ajili hiyo, ninakwenda kumwabudu yeye, ninakwenda na nitakapoingia nitamuona, maana ninadhamiria kumuona. Lakini kama sijiulizi ila ni Jumapili, basi ninasonga mbele, ninaungana wanaokwenda. Lakini umekwenda kuona nini? Wewe unaona sio swali, mimi nikakuta ni swali kubwa mno. Ninakwenda hasa na kweli unatoka ulikotoka unakuja. Umekuja hasa kuona nini? Amevaa nini? Anasemaje? Umekuja hasa. Kuna kitu pale anataka mtu ambaye anasema umeokoka, mtu ambaye unasema muamini Mungu na unakwenda kwenye ibada, unakwenda kwa ibada, uwe na kujiuliza huwa unaenda kufanya nini? Ni nini ambacho unakwenda kukiona? Yaani si swala tu la kuja, lakini umekuja uone nini? Maana wapo wenye uwezo anapokuja hapa anaangalia mavazi, watu walivyovaa. Mchungaji siku hizi anavaa sendo. Yaani sasa kuna kitu anaona ndicho anachotaka kukiona. Maadamu hakuwa na lolote aliloliuliza, naenda nikaone nini, anaona misuko ya nywele. Wanawake ndio kabisa, mengine inakaa huku, mwingine aziba macho kidogo, vyovyote. Anajikuta anaona misuko ya nywele na ataondoka hana kitu chochote alichokipata kwa ajili ya Mungu kama alikuja kwenye ibada. Ulitoka muone unyasi na utikisho na upepo. Mlitoka, lakini mlitoka muone nini? Muone amevaa, mtu amevaa mavazi na namna gani? Lakini mlitoka hasa muone nini? Muone nabii. Yaani wewe unajiandaa toka nyumbani, unapakana mafuta, unaanza hatua moja mbili kuja, umekuja kuona nini? Majibu ya swali hili hutakiwi kumpa jirani. Yaani mimi Toka kule nyumbani nimekuja nione nini. Ninahitaji kujiuliza ili nione hicho ambacho ninataka kukiona.
Na mimi nipo nikushauri, tumepata neema ya kujua Yesu ni Bwana. Hebu njoo hapa ulenge kumwona Yesu. Sema amina kubwa kama mnasikia Kiswahili.
Yaani hatuna kitakachotusaidia kama hujiulizi ni kwa nini, ni nini nakiendea. Utakuja hapo utaishia kuona ndevu za Baraka. Kwisha. Ndio hivyo, amezichana vizuri. Unarudi una picha hiyo tu. Mara uone waimbaji wamekosea step. Unarudi na hicho, watu wenyewe wamekosea step. Wamegonga. Narudi nacho. Amevaa nguo ile ile.
Yaani utarudi na hicho hicho.
Ninatamani mmoja mmoja ajiulize ni nini hasa anachokijia. Akijiuliza hicho anachokijia, nakwambia atafuatilia hicho. Halafu atashika,
Atarudi nacho. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Kabisa. Wezi ukaja ukarudi kama ulikuwa na hoja, naenda kuona nini? Kwanza kwa nini naenda? Unaenda
Si ungeendea tena na vinyungu walao kwa nusuru uchumi wao.
Akasema lakini mlitoka kwenda kuona nini? Makutano maana wako pale wengi tu, wana wengi, lakini mmetoka mlikotoka, mmekuja hapa hasa muone nini? Kumbe tunayo nafasi,
Kanisa la Mungu,
tunayo nafasi
ya kumuona huyu Yesu, tunayo kabisa, lakini ni wewe tu una mkao gani?